Ukimwangalia hivi, yaani sisi wanatuona kama mapanzi tu hivyo, kumbe wewe ni panzi kweli. Yako akawa vikwazo, lakini kwa sababu kuna watu walijitambua hapo, wakina Kalebu na Joshua wakajitambua katikati ya ule mkutano mkubwa, wakainuka wakasema haiwezekani. Walipojua uthamani wa kitu walichonacho wakasema haiwezekani. Wakasema ile nchi Mungu ametupa na yuko mikononi mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima na wewe ujitambue kwamba kuna uthamani mkubwa wa kitu ulichokibeba. Kitabu cha Waamuzi sura ya 12 mstari wa kwanza utamkuta mtu anaitwa Manoa. Mke wake alikuwa tasa, lakini mpaka ilibidi Roho Mtakatifu malaika akashuka akazungumza naye, ndio akathibitisha kwamba wewe una watoto. Ndio huko kulikotokea wakina nani? Wakina Samson. Ukija kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 18 mstari wa kwanza na sura ya 16 mstari wa kwanza tena ya Mwanzo, utamkuta hapo Sara anamwambia Ibrahim, mme wangu, mimi sitapata mtoto tena, kwa umri nilionao siwezi kupata mtoto, tembea na mjakazi nipakate mtoto kwake. Kikwazo ni nini? Utasa. Inawezekana wewe ni utasa unakusumbua, au ni ulevi kwa ajili ya mume wako au mke wako, au uzinzi au uasherati alionao, au mbea, sengenyo ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha pili kinazungumza vishawishi, na nafikiri nimezungumzia sana hapo juu. Vishawishi vinatoka wapi? Tukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 15. Yakobo 12 sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 15. Soma mtumishi kwa haraka haraka.
Yakobo sura ya pili mstari wa
Sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 10.
neno la Mungu linasema, heri mtu astahimilie majaribu,
Heri mtu astahimilie manini? Majaribu.
kwa sababu akiisha kukubaliwa
Akiisha kukubaliwa
ataipokea taji ya uzima
ataipokea taji ya uzima.
Bwana aliwaahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme, ninajaribiwa na Mungu,
Usije ukasema hivyo kwamba nimejaribiwa na Mungu. Mungu hawezi kumjaribu mtu.
maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu.
Kabisa. Ndio. Hawezi.
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
Kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
huku akivutwa na kudanganywa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba,
Ikiisha kuchukua mimba, yani wewe unaenda tu, unaenda kuchapa mambo yako huko, unatandika tu, unaenda masaluni huko, unaenda barabarani huko, sokoni, kwenye dukani kwako, unachapa umbea tu, unachapa tu, unawasengenya wengine tu, kinywa chako kinaendelea. Anasemaje? Nini kitatokea?
ile tamaa ikiisha kuchukua mimba
Ile tamaa ikiisha kuchukua mimba,
huzaa dhambi,
uzaa dhambi.
na ile dhambi ikiisha kukomaa
Na ile dhambi ikiisha kukamaa, kwa sababu unaichapa kila itopo leo,
huzaa mauti.
uzaa mauti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema na aliye na sikio aisikie ile neno Mungu anavyowaambia watu wake. Leo sitamani kabisa nikuache. Nataka ubadilike. Nataka uwe kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujui magonjwa yametoka wapi. Kumbe labda wewe mwenyewe ndio umeyaleta. Haujui umaskini umetoka wapi. Kumbe ni wewe mwenyewe ndio chanzo. Acha hiyo tabia, acha.
Narudia tena, acha. Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10. Nataka tuingie kwenye maombi sasa. Na Warumi 7 mstari wa 13.
Neno la Kristo linasema, Ufunuo 2:10, usiogope mambo yatakayokupata.
Mstari wa 10. Usiogope mambo yatakayokupata.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe,
Ndiyo. Ili mjaribiwe.
nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Ndiyo.
Uwe mwaminifu hata kufa,
Uwe mwaminifu hata kufa.
nami nitakupa taji ya uzima.
Kabisa.
Kitabu cha Warumi
7 mstari wa 7 hadi 13.
Neno la Kristo linasema, Warumi 7 mstari wa 7.
7.
Tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha!
Anauliza hapo.
Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria,
Ila kwa sheria.
kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingelisema usitamani.
Kama torati isingelisema nisingelijua kutamani.
Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani.
Ndiyo.
Kwa maana dhambi bila sheria imekufa.
Imekufa.
Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri, dhambi ilihuika ndani, nikafa. Nikaona ile amri iletayo uzima, ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya, na kwa hiyo ikaniua. Basi torati ni takatifu, na ile amri ni takatifu, na ya haki na njema. Basi je, ile iliyo njema ilikuwa mauti kwangu mimi? Hasha! Bali dhambi ile ionekane, ili ionekane kuwa ni dhambi hasa, ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ya ile njema, kusudi kwa ile amri ya dhambi izidi kuwa mbaya mno.
Asante, asante mtumishi, natosha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani soma, nenda ukasome, usome na kusoma na kusoma, pitie na kupitia tena. Kama hujaelewa rudi, rudia tena. Haleluya. Kwa nini tunazungumza kutafakari? Watu wengi wanajiuliza kutafakari, ninatafakarije? Kutafakari, usisome neno la Mungu kama gazeti. Haleluya. Kunaweza ukapewa mstari mahali fulani, hapo unakopewa usisome kama gazeti. Soma. Ukishasoma hapo haujaelewa, rudia tena, soma tena. Unaweza ukarudia mahali hata mara 7, hata mara 6, rudia mstari huo huo. Mnanielewa wana wa Mungu? Rudia hapo hapo, unaenda taratibu taratibu, kituo hadi kituo. Kwa nini amesema hapa kwamba dhambi haikuwako, kwamba bado sheria haikuwepo? Baada ya kuja ile sheria ndio dhambi ikaja. Na ndio maana hata mimi ninahukumiwa kwa sababu juu ya ile sheria. Kwa nini? Unapata majibu kwamba ile sheria watu walipokaa wakasema hiki, mtu akifanya hiki na hiki na hiki ni kosa. Sasa wewe ukienda kutenda, wewe tayari umefungwa, kwa sababu huko kuna sheria, kuna kifungo ambacho kitakubana. Haleluya. Kama hujatenda haujafungwa, haijawa dhambi. Lakini ukienda kuifanya hicho kitu, ndio tayari ile sheria imekufunga. Sasa unasoma hapo, unasoma mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, utaanza kuona kitu kinashuka. Na ule uelewa wa kuelewa hilo neno ndio kutafakari kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka nikwambie huo mstari hautapotea, utakaa kichwani, utakaa kwenye nafsi. Hata ukienda mahali, lile neno linasimama, linakuhukumu huko ndani, kwa sababu umelitafakari. Na ukishamaliza kusoma, funga Biblia yako, iweke mahali, alafu nyamaza kimya, funga macho, anza kuangalia kile ulichokuwa unakisoma, kitafakari huko ndani. Ikiwezekana ingia kwenye maombi, atamia hicho ulichokisoma. Lakini tunasoma Biblia kama gazeti.
Alafu ukisoma tena hapo unaona macho yanaanza kutoa machozi, unaanza kuona giza tu. Huyu utakuta mtu anasoma hapo tu anaanza kupiga mieleka ka usingizi. Usingizi unampitia hapo, analala hapo lisaa zima. Inakusaidia nini? Tafakari neno, soma, rudia tena. Mungu, kwa nini umesema hapa? Kwa nini? Bishana naye. Mimi nishakwambia kwamba kuna siku nyingine nakaaga chumbani kwangu, nakaa kule chumbani, naambia baba kaa hapo, mimi nakaa chini, napiga magoti chini, naambia baba kaa hapo kitandani, si tuko hapa, mimi si mwanao, wewe si ni baba yangu. Nazungumza naye, utafikiri na mtu mwingine hapo ndani, tunaongea sisi wawili. Namwambia baba, si umesema hapa? Namwambia baba, si umesema hapa? Hapa nimesoma hapa, si umesema? Nasoma mimi mwenyewe, najipatia, napata majibu mimi mwenyewe hapo hapo. Nauliza swali mimi mwenyewe, napata majibu mimi mwenyewe. Lakini usifikirie majibu kwamba nayapokea mwenyewe, kumbe ninauishwa, yale majibu yanakuja upande mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko ndo kutafakari. Lakini tunapata masaa mengi tunatafakari mahofu tu, tunatafakari maisha tulionayo. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6:33 pale anasema bali utafuteni kwanza, amesema kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Kumbe haki unayoitafuta wewe, vitu unavyovitafuta viko kwa Mungu, yeye ndo aliyevifanya. Tafuta kwanza ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda soma kwa wakati wako Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10, wa 9 hadi wa 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 9 11. Tito sura ya 3 3. Galatia wa Galatia 5:19. Biblia nayo mambo mengi nayo Biblia nayo inaenda mbali.
Wala walawiti, wala wevi, wala watamanio.
Wala walawiti, wala wevi, Watamanio.
Narudia tena mstari wa 10. Wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala
Wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wewe wewe,
wanyang'anyi,
wala yaani wewe ni kupokonya watu tu.
Na baadhi yenu mliokuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tumezungumza maneno mengi tu ambayo Mungu amezungumza kwa ajili ya toba na kwa ajili ya mtu kujisafisha. Hicho ni kipengele cha kushawishi. Yaani umeshawishika na haya yote, acha ili Mungu afanye kitu kipya. Haleluya. Acha ndugu yangu. Ukifika nyumbani pitia haya maneno tena. Soma, tafakari mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mpaka uelewe. Ndio inakupa hatua nyingine mpya. Faida ambayo tunatamani Mungu aziachilie leo sasa. Hapo naenda haraka haraka. Faida ya kile ulicho nacho, kile ulicho nacho mkononi, ili yale mafuta sasa yasipungue katika maisha yako. Yale mafuta yafananishwe na kile kijiti ambacho hakikuteketea. Haleluya. Na sisi tunatamani ya mafuta yasipungue kwako, kwa sababu tayari Mungu ameshakuelekeza, ameshakwambia mwanangu, achana na hiyo tabia, acha kutamani, acha kufanya 1 2 3. Sasa tunataka tupake mafuta. Haleluya. Tunatamani leo sasa uondoke hapa ukiwa umemiminiwa mafuta na Roho Mtakatifu mwenyewe. Sasa utakapokiri wewe mwenyewe sasa kwa kinywa chako, na kuhakikishia Mungu anaenda kuumba leo. Mungu anaenda kufanya kwako, na utaona kitu cha ajabu kitatokea kwako kuanzia sasa hivi ninavyozungumza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Utaona matokeo. Kuna mtu alienda kuulizia kitu, kijana fulani hivi alikuwa anasoma huko Morogoro, kijana mdogo tu. Huyu.
Mama